Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wanafunzi na watazamaji na wapenzi wa darasa hili la Kiswahili, na wakaribisheni nyote kwa moyo mkunjufu kwa mara nyingine tena. Karibuni katika darasa letu kwa siku ya leo. Katika darasa letu leo tutasoma kuhusu msamiati wa majina ya wanyama pori, wanyama wa porini. Wanyama wa porini ni wanyama ambao wanaishi kwa msitu. Hawa wanyama hatuishi nao nyumbani, sio wanyama wa kufugwa, ila ni wanyama ambao wanaishi misituni, ndio tunawaita wanyama pori. Wanyama pori, wanyama pori: twiga, twiga, kifaru, kifaru, nyati, nyati, simba, simba, chui, chui, duma, duma, fisi, fisi, punda milia, punda milia, ndovu, ndovu, ngiri, ngiri, nungunungu, nungu nungu, nyani, nyani, mbweha, mbweha, kobe, kobe, swara, swara, nyoka, nyoka. Wanyama pori: twiga, kifaru, nyati, simba, chui, nduma, fisi, pundamilia, ndovu, ngiri, nungunungu, nyani, mbweha, kobe, swara, nyoka, nyoka. Kama tulivyotangulia kusema, wanyamapori ni wanyama ambao wanaishi msituni, wanyama ambao hawaishi nyumbani, ila wanaishi kwenye vichaka na kwenye misitu. Katika wanyamapori tuna mnyama kama twiga. Twiga ni mnyama mrefu, ana miguu mirefu, pia shingo yake ni shingo refu, ako na shingo refu. Ana madoadoa kwenye mwili wake ama kwenye ngozi yake kuna madoadoa. Ana shingo refu, anajulikana kwa urefu wake twiga. Kifaru, kifaru ni mnyama mkubwa, familia ya ng'ombe. Ako na pembe mbili, moja mbele ya nyingine, moja ni refu, nyingine fupi kidogo. Na sana sana hizi pembe huwa zinauzwa kwa thamani kali sana. Wawindaji wanawaua hawa wanyama kwa sababu ya hizi pembe zao. Kifaru. Nyati, nyati anafanana na ng'ombe, ni kama ng'ombe tu, ila nyati ana mwili mkubwa zaidi ya ng'ombe na huwa wanaishi kwenye misitu. Nyati. Simba, simba ni mnyama jamii ya paka, ila ni paka mkubwa, anaishi kwenye mbuga ama anaishi kwenye pori. Huyu simba, simba ni maarufu sana, jina la simba. Chui, chui pia ni mnyama kama simba, lakini mwili wake uko na madoadoa, ako na madoadoa kwenye mwili wake, kisha ana mkia mrefu na ni mkubwa kiasi. Chui. Nduma, nduma ni kama chui, lakini mwili wake ni mdogo, ni mwembamba, tena ni mrefu, ana urefu lakini ni mdogo, ni mdogo pia.
Anajulikana, unaweza tofautisha hapa kwenye pua lake ama macho yake, akona mistari imekuja hivi, imetoka kwenye macho, imezunguka kwenye pua, imekuja kwa mdomo. Duma ni mdogo na anajulikana kwa kukimbia kasi sana. Ni mmoja katika wanyama ambao wanakimbia kasi sana kwenye ardhi. Fisi ni kama mbwa, anafanana na mbwa, jamii ya mbwa. Fisi huwa sana sana anakula mizoga ama mifupa, yale mabaki ya wanyama wengine. Kama wanyama wengine wamewinda, kile ambacho wamekibakisha huwa sana sana fisi ndicho anachokikula. Pundamilia ni mnyama ambaye anafanana na punda, na ndio sababu unaona kuna jina punda na kuna milia. Milia ni mistari. Huyu ni punda ambaye anaishi kwenye msitu, lakini ako na mistari mieusi na mieupe kwenye mwili wake. Punda milia. Ndovu ni mnyama mkubwa mwenye uzito mwingi. Huyu ndiye mnyama mkubwa zaidi katika ardhi na katika bahari ni nyangumi, lakini kwenye ardhi mnyama ambaye ako na mwili mkubwa na ni mzito ni ndovu. Ndovu ako na mkonga, yale mkonga wake anautumia kushika kitu, kunywa maji, kuoga, na pia ana pembe mbili, pande hii na pande hii refu, ambazo pia wawindaji wanazikata, wanaziuza. Wawindaji haramu, sio wawindaji tu wa kawaida, wanazikata, wanaziuza na ni marufuku. Ngiri ni mnyama ambaye anafanana na nguruwe, ila ngiri ana meno mawili hapa na hapa, kuna meno yamechomoka, ana meno yamechomoka hapa na hapa, yanakaa hivi. Ana meno mawili ngiri, lakini ni jamii ya nguruwe, anafanana na nguruwe wa nyumbani. Nugunungu ni mnyama mdogo ambaye mwili wake una mishale. Anaitumia ile mishale kujikinga na wanyama wengine wasimuinde ama wasiweze kumuua. Ako na mishale kwa mgongo wake, kwa mwili wake kuna mishale. Huyu ndio tunamuita nugunugu. Nyani ni aina ya mnyama ambaye sana sana kidogo anafanana binadamu. Anapenda kuishi kwenye miti, anakula matunda. Nyani. Bweha ni mnyama mfano wa mbwa, anafanana mbwa, anaishi kwenye msitu na huwa sana sana wanawinda wakiwa wengi, hawindi akiwa peke yake, wanakuwaga kwa kikundi, wanawinda wakiwa pamoja. Bweha. Kobe ni mnyama ambaye hutembea polepole sana, kwa mwendo wa polepole sana, na ana gamba ambalo huwa analibeba, anaingia ndani wakati anataka kujificha, anaingia ndani ya gamba lake, ama anataka kulala, anaingia ndani ya gamba. Ako na gamba kwa mgongo wake ama mwili wake umefunikwa na gamba. Swara ni mnyama anayefanana na mbuzi, anafanana na mbuzi ila ni mdogo, ni mkubwa wa mbuzi. Anafanana na mbuzi ila ni mkubwa kuliko mbuzi, anaishi kwenye msitu. Nyoka ni mnyama ambaye hana miguu, anatembea kwa tumbo lake. Nyoka, kuna aina ya nyoka tofauti. Kuna nyoka ingine ambayo ni hatari, wako na sumu, akikung'ata ama akikuuma unaweza kufa, na kuna wengine hawana sumu, wanatumia nguvu ya mwili wao kushika ama kuwinda vyakula vyao. Hawa ndio wanyama wa porini. Wanyama pori, they are the wild animals, the wild animals. The wild animals, they are the animals which live in the forest or in the bush, being the opposite of the domestic animals, the animals that lives at home or they are bred at home. The wild animals, wanyama pori, we have like twiga. Twiga. Twiga is an animal that has a long neck. It is a tall animal, it has a long neck, it is the giraffe.
It is known as the giraffe. Twiga, twiga. Kifaru, kifaru is the rhino. Rhino. A rhino has two tusks, one in front and one behind. The one in front is long, the other one is short. And mostly the poachers, they kill these animals because of their tusk and they sell them. Nyati, nyati is the buffalo. The buffalo, which looks like a cow, but it has an immersive body. It is big in size, but it looks like a cow, exactly like a cow, but it's very big in size. Simba, Simba is the lion. Simba is the lion from the cat family. It is the lion, Simba. Chui is also from the cat family. This is the leopard. It has spots on the body. It's a bit big. It's not like Duma, which Duma is the cheetah, the fastest land animal. Cheetah, Duma. The cheetah has a small body. It is slender. It is long. Okay? And if you want to differentiate it, most of the time the cheetah, they have a line which is running from the eye coming down to the mouth, this side and this side, both of the eyes. But the leopard does not have one. Also, the leopard has a big body. It's much bigger, but they all have spots. They are all spotted, both Chui and Duma. But the Chui is big, the leopard is big in size, and the Duma is small. And most of the time, the Chui, the leopard, it is alone. It walks alone. Even when it is hunting, it is hunting alone. And most of the time, it hunts at night. It's a stealth animal. Okay? It's a stealth animal. It's not very easily for you to spot a leopard. Cheetah, on the other hand, Duma, sometimes they're in group and they hunt together. They hunt together in a group. Fisi, Fisi is the hyena. The hyena, which is from the dog family, and it looks like it's spotted also, but the face is that of a dog, not that of a cat, and it eats the carcasses or what other animals have, the remainders from other animals. After the other animals, they eat something, what is left is mostly what the hyena eats. Pundamilia, pundamilia, this is the zebra. Zebra. It has black and white lines and it looks like a donkey. So that in Kiswahili, punda is the donkey. Milia means the stripes or the lines. So punda milia, we mean a donkey that has stripes. So this is the zebra. Ndovu, ndovu au tembo. This is the elephant. The largest land animal, the largest land animal, ndovu, the elephant. Ngiri is the warthog. Ngiri is the warthog. It looks like a pig, but it has two teeth, two long teeth, two big teeth, one on this side, the other one on this side. They are protruding outside. So this is the warthog. Nugunugu is the porcupine. This is the porcupine. The porcupine is an animal that has spikes on its body. A porcupine is an animal that has spikes on its body. It's small, it's a rodent kind. It looks like a rodent, like a mole or a big rat. Then it has spikes all over its body. Nyani, nyani is the monkey. Nyani is the monkey or the baboon. Nyani, but sometimes in Kiswahili, when people they talk of nyani, they talk as in general the monkey group, all of them. But sometimes nyani can mean the baboon. Nyani. Mbweha, mbweha, mbweha is the fox. The fox is called the mbweha, mbweha. Kobe, kobe, kobe is the tortoise, an animal that has a shell. It It has a shell that is covering its body, which it walks with, and if there is danger, it will get inside, it will retreat inside the shell. Also, it sleeps inside. When it wants to sleep, it will just get inside and it will sleep. It has a very hard shell. Swara is the gazelle. The gazelle is the swara. And nyoka is the snake. The snake or the serpent is the nyoka. So twiga, giraffe, kifaru, rhino, nyati, buffalo, simba, lion, chui, leopard, nduma, cheetah, fisi, hyena, pundamilia, zebra, ndovu, elephant, ngiri, warthog, nugunugu, porcupine, nyani, monkey, bweha, fox, kobe, tortoise, swara, gazelle, nyoka, snake. Na hapo ndipo tunafika mwisho kwa darasa letu la leo. Natumai umefurahi, umepata faida, na hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.